Tulimwage.
Ewana ni aje mpenzi mtazamaji wa TrendUp TV, hope you guys are doing very well. Basi leo tumeweza kukuandalia ile short history kuhusiana na star ambaye anafanya poa sana katika mziki wa Bongo Flava, ambako tangu alipoanza kufanya mziki huu hapa bwana hajawahi kuchuja, na kwamba ameendelea kufanya poa sana katika mziki wa Bongo Flava, lakini katika ule upande wa hip hop. Lakini bila kusahau bwana, jamaa huyu hapa ni mbunge wa Tanga, na si mwingine ni Mwana FA, ambako Mwana FA anasema hivi: naitwa Hamisi Mwinjuma, lakini jina la kisanii nafahamika kama Mwana FA. Katika maisha yangu nililelewa na babu yangu. Kipindi hicho basi baba yangu aliondoka tangu mama yangu alipokuwa na ujauzito wangu. Mama yangu alikuwa akiishi na baba yangu, lakini mpaka leo hii hapa sijajua kulikuwa kuna matatizo gani mpaka baba yangu akaondoka. Babu yangu mzaa baba yangu akamchukua mama yangu toka alipokuwa na ujauzito wangu mpaka mimi nilipoweza kuzaliwa. Mama yangu alikuwa na umri mdogo sana, akaambiwa arudi shule na babu, ambako mimi nikabaki na babu yangu. Hivyo basi mama akarudishwa shule. Babu yangu mzaa baba yangu alikuwa ameoa wake watatu, ambako mke wake watatu nilikuwa nikiishi naye toka nilipokuwa mchanga. Nilikuwa nikiishi na bibi yangu watatu ambaye alikuwa anaitwa Mama Teddy. Na wakati huo basi baba yangu alikuwa hapatikani na ameondoka kabisa, na kipindi hicho basi tulikuwa tunaishi Dodoma, mimi pamoja na babu yangu, ambako nilikuwa na miaka miwili, ambako mimi na babu yangu pamoja na bibi yangu tuliweza kutoka Dodoma tukarudi zetu Tanga, ambako niliweza kufikisha miaka mitatu babu yangu akafariki, ambako maneno siwezi kusahau, nilikuwa nikimuita babu yangu kaka, ambako tukaja mtaani, ambako nilibaki na bibi yangu ambaye alikuwa ni mke wa babu yangu mzaa baba yangu, ambako hapo sasa basi yule bibi hakuwa ni ndugu yangu tena, ambako sasa ikabidi nipelekwe tu kwa mama yangu kuishi, ambako nilikaa kwa mama kwa miaka miwili hivi, ambako mama yangu akanianzisha shule darasa la kwanza pale Mnazi Mmoja. Baadaye mama yangu akapata mchumba akamuoa, na yule baba yangu wa kambo alikuwa na yeye ana mtoto. Kwa hiyo tulikuwa mimi pamoja na mdogo wangu wa kambo, tukawa jumla wawili. Mara baada tu mama yangu kuweza kuolewa na huyo baba wa kambo, mama yangu akaamua kunirudisha tena kwa bibi yangu Tanga, na kipindi hicho nilikuwa nishamaliza darasa la saba. Nashukuru Mungu kichwa changu kilikuwa kipo vizuri sana kwenye masomo, kwa hiyo majibu ya darasa la saba yalivyotoka tu nikawa nimefaulu, nikaenda kusoma Tanga Secondary Boarding, ambako nilikuwa narudi tu likizo. Nilikuwa basi na tanga tanga tu kwa ndugu, maana nilikuwa siwezi kurudi moja kwa moja kwa mama yangu, kwa sababu tu baba yangu wa kambo alikuwa ananichukulia mimi kama sio mtoto wake. Kuna kitu ambacho siwezi kusahau kipindi ambacho nilikuwa nasoma kidato cha tatu, ambako kuna kitu ambacho siwezi kusahau kipindi hicho nilikuwa nasoma kidato cha tatu, mama yangu alifariki. Da, yule baba wa kambo akasema nisiambiwe kama mama yangu amefariki. Mpaka namaliza shule naenda nyumbani kwa mama yangu, ndipo ananiambia kwamba mama yako amefariki, lakini mpaka leo hii hapa najua tu mahali ambako mama yangu alipozikiwa, lakini kitu ambacho kinaniumiza mpaka leo ni sijui kaburi la mama yangu. Na licha ya hivyo bwana, baba yangu wa kambo naye aliweza kufariki baada tu ya mwaka mmoja. Kwenye maisha yangu bwana, nimejifunza sana kuwa baba bora sana kwa wanangu pamoja na familia yangu. Kwenye maisha yangu katika maisha yangu kabla ya kuwa msanii nilikuwa natamani sana kuwa mwanasiasa, lakini Mungu akataka nipite kwanza katika upande mwingine wa kuwa kama vile msanii, lakini mpaka leo hii hapa nimeweza kuwa mbunge wa Tanga. Nashukuru ndoto zangu zimekuwa kama vile nilivyokuwa naziota. Kitu ambacho nimejifunza kwenye haya maisha, sikutegemea kama mimi pamoja na rafiki yangu AY kama tungeweza kupiga pesa kubwa sana ni mara baada tu ya mtandao wa simu kutumia nyimbo zetu, mimi pamoja na AY kama ringtone, ambako sisi wenyewe tulikuwa hatujui. So kuna mtu basi akatuambia bwana, nikipiga simu nasikia nyimbo zenu kwenye ringtone, ambako walikuwa kama watu wawili fulani hivi, ambako sasa tukaenda kwa mwanasheria wetu ambaye alikuwa kama vile rafiki yetu, ambako majamaa wale pale wa simu akagoma kutulipa, lakini mwisho wa siku tukaenda nao mpaka mahakamani na kesi tukashinda, ambako basi tuliweza kupiga pesa kama bilioni 2 hivi. Sasa ambako tuweza kupiga pesa kama bilioni 2 fulani hivi. So safari yangu ya maisha ndio iliweza kuanzia hapo. Sasa unaweza kufahamu bwana, ama tunaweza kuona mastaa mbalimbali wamekuwa wakiendelea kutoa zile historia zao za maisha, na vitu gani ambavyo wameweza kuvipitia, vitu gani ambavyo vimeweza kuwapiga, lakini vitu gani ambavyo vimeweza kuwainua mpaka wameweza kufika katika ile sehemu ambayo wao wamekuwa wakitaka na kwa wakati sahihi. Kama ambavyo Mwana FA bwana ameweza kusema kwamba kabla ya kuwa msanii alikuwa basi na ile ndoto ya kuwa mwanasiasa, lakini Mungu akaamua basi kumpitisha katika upande mwingine kabisa tofauti na siasa, kwamba afanye mziki wa Bongo Flava, ambako sasa mziki wa Bongo Flava ndio ulikuwa ni sehemu pekee ambayo iliweza kumfahamisha Mwana FA kwamba wewe unaweza kudeserve kuwa huyo mtu ambaye ulikuwa ukiendelea kumuota na vitu kama hivyo. So naambia kabisa moja kwa moja usikate tamaa ama usijione kama wewe ni mpweke sana ama usijione kwamba huwezi kutokana tu na kwamba umekuwa labda hauko katika ile nafasi ambayo wewe umekuwa nayo ama kitu fulani na vitu kama hivyo. So ni vizuri sana kuendelea kufanya kazi, lakini pia ni vizuri sana kuendelea kumuomba Mungu kutokana tuna kwamba Mungu ndiye mpaji, Mungu ndiye ambaye anajua, anafahamu basi kitu fulani ambacho inabidi uwe nacho, kwamba hiki unakistahili lakini hiki huwezi kukistahili kwa wakati huu hapa na vitu kama hivyo. So Mwana FA bwana amekuwa ni kama vile chachu, lakini pia amekuwa ni aina ya mojawapo ya mfano ambao watu wengi wanatakiwa basi kuiga, watu wengi basi wanatakiwa kuweza kufuatilia ama kuweza kuona kama ni mfano ambao watu wanaweza kupita katika sehemu kama hizo hapo, kwamba mtu unakuwa una ndoto ya kufanya kitu fulani, lakini mwisho wa siku unakuwa ukipata kile kitu ambacho umekuwa ukiendelea kukiota ama umekuwa ukikitarajia. So kitu ambacho unaweza kupewa na Mungu inabidi basi ukishike, kwamba Mungu anakuwa na nia yake, kwamba Mungu anakuwa na njia zake za kukufanyisha wewe uweze kufika katika ile sehemu ambayo umekuwa ukiendelea kuiota kadri siku ambavyo zinaendelea kwenda, na wakati ambao Mungu anakupa kile kitu ambacho unaona sasa hivi ndicho unachokistahili, so inabidi ukipiganie, inabidi basi ukishikilie ili basi uweze kufanikisha lile jambo ambalo umekuwa ukilitaka kwa wakati ambao wewe umekuwa ukiuombea na vitu kama hivyo. So inakuwa ni kitu kizuri sana kuendelea kumwomba Mungu, lakini pia imekuwa ni kitu kizuri sana kuendelea kufanya kazi usiku na mchana, kuendelea kufanya kazi ili basi kuweza kutimiza ama kutekeleza yale malengo ambayo tumekuwa tukiendelea kuyaota, yale malengo ambayo tumeendelea kuyafikiria katika akili zetu, kwamba inabidi tusistopu kuendelea kukata tamaa, kwamba kukata tamaa inakuwa ni kitu kibaya sana, kutokana tuna kwamba inakuwa unajikatisha mwenyewe tamaa, alafu unajiona kama vile haufai, unajiona kama vile haustahili kupata kitu fulani wakati unastahili kupata kile kitu, lakini ni kwa wakati mwingine tena. So inakuwa ni kitu kizuri sana, na tumeweza kuona mastaa mbalimbali wameweza kutoa historia zao za maisha ambayo wameweza kuyapitia, kwamba wameweza kupitia katika changamoto, wameweza kupitia katika mawimbi, wameweza kupitia katika moto, lakini wameweza kupitia katika kila namna ambayo mpaka sasa hivi wameweza kufika. Ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuwaface mpaka kuweza kufikia katika hatua hii hapa ambayo wengi tunawafahamu kwamba sasa hivi wana pesa, kwamba sasa hivi wana majina, lakini wengi wameweza kupitia katika shida kubwa sana, wengi wameweza kupitia katika dhiki, wengi wameweza kupitia katika masumbuko mengi, lakini mpaka wameweza kuendelea kujikaza, wameendelea kujipa moyo, wameendelea kuonyesha upendo, lakini pia wameendelea kuonyesha chachu ya maendeleo, na kwamba hawakutaka sasa kurudi nyuma, hawakutaka ku give up, kwamba ameendelea kufanya poa sana, ameendelea kufanya mambo makubwa zaidi na zaidi katika vile vitu ambavyo Mungu ameweza kuonyeshea njia. Mimi naitwa Sebastian na hii hapa ni TrendUp TV. Don't forget to like, ku comment na kusubscribe na ilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Hadi wakati mwingine, have a nice day. Bye bye.
Tulimwage.